Tokea hapo jana ambapo nililetewa kisa, na kwa sababu leo tuko na kipindi cha Women's Corner, nikaamua wacha tuweze kuijadili leo. Na sasa hivi msikilizaji, kisa hicho kinakwenda hivi. Kuna huyu binti ambaye alikwenda katika taifa la kule nje, na ile taifa hakulitaja jina. Ameniambia mimi Samira, nimekuwa nikifanya kazi katika taifa la kule nje, nchi ya nje, na amekuwa akituma pesa nyumbani, anamtumia baba. Pesa zake zinapitia kwa baba, ikishapitia baba inamfikia, inafaa kumfikia mama. Sasa tatizo la huyu binti ni kuwa kuna wakati alikuwa anazungumza na mama mzazi. Mama mzazi akamwambia, binti yangu, hali yako vipi? Unaendelea vipi? Mimi hapa kidogo niko na matatizo manake haunitumii kitu siku hizi, unitumii kitu. Msichana akashindwa, vipi sikutumii kitu vipi? Kwa sababu zile pesa kumbuka, zinapitia kwa baba kisha zinafaa kumfikia mama. Manake huyu binti alivyopanga ni kuwa kile kiwango cha pesa lazima mama apate kiwango fulani, baba apate kiwango chake. Lakini alivyonielezea ni kwamba ni kana kwamba baba anapokea zile pesa na zile pesa anazitumia mwenyewe. Sasa binti akashangaa, mama anamwambia siku hizi unitumii kitu vipi? Alivyochunguza akagundua kwamba baba alikuwa anatumia zile pesa zote. Sasa kwa sababu ya hikma ambayo alikuwa nayo, akasema hawezi kumuuliza baba. Kwa hivyo atakachokifanya ni kumtumia mama pesa kidogo, kisha kila mwisho wa mwezi atakachopanga ni kuwa mama atapata kiwango fulani cha pesa, baba vile vile atapata kiwango fulani cha pesa. Lakini kilichotokea hapa baada ya mpango wake baba akakasirika, manake huyu binti aliweka kiwango fulani cha pesa ambacho anamtumia mama moja kwa moja na kisha anamtumia yule baba moja kwa moja, kila mtu apate yake. Lakini baba inaonekana kwamba alikasirika. Sasa huyu binti anasema, kwani nilifanya makosa jamani? Manake sikumuuliza baba, nilichokifanya ni baada ya mama kulalamika, nilimtumia pesa zake, kisha mwisho wa mwezi nikapanga kuwa kila mmoja atakuwa anapata pesa zake, kiwango fulani cha pesa cha mama na kiwango fulani cha pesa kitakwenda kwa baba. Sasa baba mzazi amekasirika na amemkasirikia huyu binti, manake pesa ambazo zilikuwa zinapatikana pale, pesa ambazo alikuwa anazipokea zimepungua. Sasa huyu binti jamani, anasema atafanya nini? Je, arudi kwa ile mpango wa mbele akuwe anamtumia baba zile pesa ama atafanya nini? Manake wote ni wazazi wake na ana majukumu ya kuweza kuwaangalia. Msikilizaji, ushauri wako ni upi hapa? 0727 444454, 0738 648881. Kumbuka huyu binti kwa sababu hakupenda na hakupendelea kumuudhi baba mzazi, hakumuuliza kwa nini wewe huku unamtumia mama pesa na nilikuwa nakwambia umtumie kiwango fulani cha pesa kilifaa kumfikia yeye. Hakumuuliza hilo. Alichokifanya ni mimi, akasema mimi najua kitu ambacho nitafanya, na alichokifanya ni kumtumia baba yake na kumtumia mama kiwango chake cha pesa ambacho anastahili na pia kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo hapa baada ya hapo baba amekasirika, manake zile pesa ambazo alikuwa anapokea hapokei tena, amepokea kidogo yake, lakini hapa kila mtu anapokea sawa sawa. Baba anapokea yake, mama anapokea yake. Sasa baba amekasirika. Sasa msichana anasema atafanya nini? Je, arudi katika mpango wake wa kwanza ama huu mpango uko sawa tu? Baba atakuja kuelewa baadaye. 0727444454, 0738648881. Saa 4 na dakika 30, msikilizaji, tuko pamoja mpaka saa 5. Tunazungumzia kisa hiki cha huyo binti ambaye anafanya kazi Katika nchi ya nje, na nasema kila mwisho wa mwezi kuna pesa ambazo anatuma nyumbani, na kilichotokea na kikamfanya aweze kubadilisha mpango wake wa kuweza kutuma pesa ni alikuwa anamtumia baba pesa na baba alikuwa anatarajiwa kumtumia mama pia kiwango fulani cha pesa kumpatia swa, manake wanaishi pamoja. Sasa baada ya mama kumwambia hilo alichomwambia, msichana akasema mimi itabidi nimebadilisha huu mpango, yaani wewe utakuwa unapata yako hakuna shida, baba atakuwa anapata yake hakuna matatizo. Sasa baba hapa inaonekana amekasirika, manake zile pesa alikuwa anapata mbeleni zimepungua. Sasa huyu msichana anauliza, je, jamani nitafanya nini? 07274454 0738648881 IQRA FM, hello.
Alo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mzee wetu Maalim Hassan, vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Karibu sana.
Haya, sasa mimi nakueleza hivi kwa sababu kisa hichi kilitokea Mombasa, tukashuhudia baba na mama, kila mmoja akawa amepewa pesa zake.
Oh.
Sasa huyu baba akawa hataki yule mama apate pesa. Sasa mtoto akamwambia, nyinyi nyote ni wazazi wangu, kwa hivyo mimi kwa nini nisimpe mamangu? Na jukumu ni langu mimi.
Ndio.
Sasa yule baba akakasirika kabisa, akamwambia mimi nitakulaani. Akamwambia la, huwezi kulaani kwa sababu nyinyi nyote ni wazazi wangu na ni lazima niwatumikie nyinyi nyote.
Ndio.
Sasa baba akawa yule binti alikuwa amemnunulia baba gari na akawa anamnunulia mama gari. Sasa hilo ndilo tatizo lililokuwako, lakini kisha huyu baba alikuja akapatwa na tabu moja, na yote ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Aliondoka akaenda safari, akenda akafia huko. Sasa yeye ni mtu mwenye familia kubwa huko Mombasa, ndugu na marafiki na nini, lakini alikuwa amekwenda na mkwe wake. Ikawa yule mkwe hawezi kunini hino mpaka ampigie chifu nje ya Mombasa. Chifu akampigia simu, akaenda kumfata yule chifu, akamwambia huyu bwana amekufa na hivi na hivi, lakini sasa yule baba akaanza kufura tumbo.
Naam.
Huyu chifu akasema huyu ni lazima tumzike. Basi akazikwa kule Mombasa. Mkwe wake akarudi huku kuwaeleza wale mambo yaliyotokea.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yakawa kama hivyo.
Kwa hivyo huyu binti yuko sawa tu, asibadilishe mpango wake.
Dilishe mpango, manake wote ni wazazi wake, atawafanya nini?
Alright. Ndio.
Na kama vile alivyotumia hikma kumwambia baba, hakumuuliza chochote, basi ilikuwa ni sawa sawa yake.
Ndio. Okay.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Mwalimu Hassan, na shukran sana kwa tuambia kwamba hiki kisa kimewahi kutokea kule Mombasa na matokeo ndo hayo. Baba anakwenda mpaka anasema nitakulaani, manake zile pesa ambazo alikuwa anapata mbeleni si zile ambazo alikuwa anatarajia. 07274454 IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaongea na Rajab.
Karibu sana Rajab.
Ya, nimesikia hiyo kitu au dada yetu.
Ndio.
Nadhani nia yake si mbaya. Yeye wakati alikuwa akimtumia babake pesa, alijua kwamba mamake pia anapata kiasi kidogo kile cha kusaidia.
Anapata, ndio.
Lakini sasa baada ya kujua kwamba mama hapati kitu, akabadilisha mawazo, na kubadilisha mawazo haikuwa kubadilisha kwa nia mbaya. So yeye aendelee tu kuwapea wote, itafika wakati babake atakuja kujua hakuwa na nia mbaya ya kumpunguzia hizo pesa.
Ndio.
Alafu utapata kuna vita kama sisi wanaume, unaweza kuwa na mke labda ako nyumbani, akisikia maybe unatumianga mama pesa fulani, unamtumia pesa fulani, na kuja natokea mambo kama hayo, unaona.
Okay.
Sasa inakuwa tena mtihani kujua vipi mama atapata kidogo, mke apate kidogo. Sasa ni mtihani, lakini avumilie, aendelee tunao mtindo wa kusema mamake kidogo, babake kidogo, kile kitawasaidia. Baadaye babake atajua iko nia mbaya.
Okay. Okay.
Assalamu alaikum.
Shukran sana Rajab, asante sana. Nasema inaonekana huyu binti nia yake haikuwa mbaya, kwa hivyo aendelee hivyo hivyo. Baba siku moja Mwenyezi Mungu atamjalia apate kuelewa hali iko namna gani. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama kabisa, vipi hali yako mama?
Hmm?
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, rabbil
Karibu sana, nazungumza na nani?
alamin. Na Mwanaidi.
Karibu sana Mwanaidi.
Unasema
Ndio,
nasema
ndio, nakusikia.
huyo binti
Mm,
huyo binti hana makosa kwa sababu hao wote ni wazazi wake, na amekuwa na hikma na subra ya hali ya juu.
ndio. Mhm. Ndio.
Alikuwa amemwamini babake, akawa anamtumia ndio awe anapea mamake kidogo, lakini manake mama mwenyewe aliongea na mama na mama akamwambia hapati kitu, lazima alisikitika huyo msichana.
Mhm. Ndio. Mm, ndio.
Kwa hivi kufanya vile alivyofanya ni sawa sana, ila atamgawia baba yake na mama agawia mama yake.
Mhm. Ndio.
Ametumia hikma ya hali ya juu na amefanya busara, maanake mwanzo alikuwa anaamini babake akipata hizo pesa atamgawia mama.
Mm. Mhm. Mhm.
Hana makosa, maanake hata katika dini mama ndio wa kwanza alafu baba, lakini alifanya hikma kupea mama, kupea baba ndio baba haya ndio ampe mama, lakini maanake hakufanya vile alikuwa wameagana naye, yale ameyafanya, hana makosa, hana makosa, hana makosa, na hata akimlaani hakuna laana itamshika.
Mm. Mm. Mhm. Ndo ampe mama. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Alright. Okay.
Laana hushika mtu kama amemkosea wazazi kwa njia mbaya.
Kweli kabisa. Ndio.
Amewakosea heshima, amewakosea adabu, ndio Mwenyezi Mungu anaweza kubali na laana yao.
Mhm. Mm. Ndio.
Lakini kama hivyo, Mwenyezi Mungu atamsaidia tu aendelee kumpa mama yake na aendelee kumpa baba yake.
Mhm. Alright.
Yangu ni hayo tu.
Asante sana mama yetu Mwanaidi, shukran sana kwa ujumbe wako.